Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kata ya Julia imefanikiwa kupata miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Moja, ujenzi wa madarasa matatu na ofisi shule ya msingi Julia ambayo imegharimu milioni 84. Mbili, ujenzi wa matundu 11 wa shule ya msingi Julia ambayo itagharimu milioni 13 na laki moja. Tatu, mradi wa ujenzi wa ofisi mtaa wa Julia pamoja na tundu moja yenye thamani ya milioni 14. Nne, ujenzi wa ofisi ya Kilimahewa yenye gharama ya thamani ya milioni 10 ambayo iko pale na tutapatiwa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa ofisi. Lakini pia mimi kama diwani katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakati tunakwenda ili ofisi ikamilike, nilitoa mifuko 10 pale ili kuhakikisha ofisi ile tunahamia. Tano, ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Lekanelo yenye gharama ya thamani ya mradi wa milioni 12. Katika mradi ule tulikwama na matundu ya vyoo. Mimi kama diwani nilitoa masinki na simenti kuhakikisha tunapata choo. Mradi wa visima viwili vya TASAF mtaa wa Lekanelo, serikali ilitupa fedha kwa ajili ya mradi wa visima viwili kwa ajili ya kuvunia maji. Nane, ujenzi wa visima viwili vya TASAF kwenye mtaa wetu wa Julia. Lakini tisa, tuna mradi wa upimaji shirikishi kwenye eneo letu la mtaa wa Julia. Mheshimiwa Mwenyekiti, 10, mradi wa umeme wa REA kwenye mitaa yote.
Na niliwaambia kwamba Julia tunakwenda kupata diwani ambaye kwetu sisi ni fursa. Diwani fursa si fursa? Fursa. Kwa mimi niendelee kuwaomba wanajulia, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kumuunga diwani wetu mkono ili aendelee kutekeleza yale yote ambayo alituahidi katika uchaguzi wa 2020. CCM oye! Sasa nami niwaambie ndugu zangu, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa kitu kimoja. Kanuni, mwongozo wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka 81 unaeleza mambo machache. Mimi nitaeleza matatu tu. Unataka tujenge utamaduni wa kukosoa, kujikosoa na kukosoana. Na imeweka sharti, kama tutakosoa, kujikosoa na kukosoana, basi iwe ndani ya vikao. CCM oye! CCM safi! Safi. Tusianze minong'ono pembeni ya kumsema kiongozi wetu. Kama mambo hayaendi, tuitane chumbani tusemane. Tukisemana ndani, tukitoka nje tutakuwa wamoja. Uongo kweli?
Kweli. Ndugu wanajulia, kwa muda mrefu sana tokea tumeanza hadi hapa tulipofikia, kuna wakati nilijiuliza nitaenda kuzungumza nini ndani ya kikao hichi. Na sikuwa najiuliza kwa bahati mbaya, lakini kwa yale ambayo nimeweza kuyashuhudia, halmashauri kuu ya kata na diwani kuja kutoa vitu kama hivi, diwani kuhangaika kwa nguvu zake kutafuta kiwanja kuja kukijengea Chama cha Mapinduzi, kukipa heshima, tumpige makofi mengi sana. Naeleza haya sio kwa nungwa, naeleza haya sio kwa upendeleo ama sio kwa bahati mbaya. Sijapata ona diwani ambaye anashuka moja kwa moja, na bahati nzuri ni wenye mashahidi. Ukija kushuhudia ndani ya wilaya yetu baadhi ya maeneo, ukisikia halmashauri kuu ulizia vizuri, utaambiwa ni halmashauri kuu ya wilaya. Uongo kweli? Kweli. Na bahati mbaya sana tuliokuwa nayo hadi hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya kata haijawahi kufanyika halmashauri kuu yoyote ile. Na naomba niwaeleze ndugu zangu, sio kama kuna muda watu hatujui kanuni, hatujui na utaratibu ama katiba hii tunasemaje, ila kuna baadhi ya watu wanakwepa majukumu yao. Lakini ndugu zangu, katika upande wa kata ya Julia imekuwa tofauti. Mmempata kiongozi msikivu, kiongozi anayeunganisheni, kiongozi anayehangaika kutafuta majibu ya